الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata mtume huu hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah, tujitahidi kadri tutakavyoweza kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kadri ya uwezo wetu, na kuacha kabisa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwani tunaamini sote tuliyosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa hakuna kheri yoyote ya imani ya Muislamu atakayeishi hatekelezi toa ya Allah, awe atakavyokuwa. Kama anaishi hajilazimishi kutekeleza anayotaka Allah, sababu ya kujisifu kuwa yeye ni Muislamu haipo. Huwezi kujisifu wewe ni Muislamu wakati wewe haujisalimishi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hauna fakari kama yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, kisha mpaka leo bado unaendelea kuyatenda, na nafsi yako inajua kabisa kuwa haya Allah ameyakataza. Kwa kweli huna fahari yoyote, huna fahari yoyote ya kufanya hivyo. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo itakuwa fupi sana, na ni kwa sababu inazungumza kitu maalum kwa sababu maalum. Itakuwa fupi sana kwa maana ya tunazungumza kitu maalum kwa sababu maalum. Leo tunazungumza kuhusu amani. Leo tunazungumza kuhusu amani. Na sababu ya kutusukuma tuzungumze amani Nyote sababu mnaiona kwa nini tuzungumze amani. Lakini kwa nini tuzungumze amani? Ni kwa sababu pahala popote kama hakuna amani hakuna cha kufanyika. Huwa ni maneno tu. Mtu anaweza kuwa anatoa maneno mdomoni tu kwa kutaka kuwafurahisha watu, ila pahala ambapo hapana amani chakula hakiliki. Pahala ambapo hapana amani hakuna kulala. Pahala ambapo hapana amani hakuna urafiki. Pameingiwa na roho mbaya na roho ya chuki na roho ya visasi na roho ya hasira. Kwa hiyo watu wenye akili takasifu huiona fitna mapema wakaikataza. Watu wenye akili zilizo na akili huiona fitna mapema wakaikataza, kwa sababu fitna inapoingia pahala huwa haimsibu aliyoianzisha, hata yule aliyenyamaza fitna hiyo inamkuta. Kwa hiyo ndio maana kwa makusudi mazima tukasema hutuba hii ya leo tarehe 24, bado siku chache tuchague viongozi tunaowataka, lazima tukumbushane amani. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha Mtume Muhammad sallam, anamwambia idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Neno idh, kumbuka ye Muhammad, qala Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim aliposema akiomba, rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu mlezi, ujalie mji huu wa Maka uwe ni mji wenye amani. Kisha akasema warzuqu ahlahu minath thamarat, na uwape watu wa mji huu matunda. Haya maneno mawili ni maneno yenye thamani sana kwa maisha ya mtu. Hatuwezi kuishi bila kula, hayupo anayeweza kuishi bila kula. Lakini palipo na amani ndipo palipo na uwezo wa kula. Ndiye maana akaanza kuomba amani, Allah awape amani kisha awape matunda. Na kutanguliza neno amani kabla ya chakula, maana yake hata chakula kikiwepo, kama hakuna amani hakiwezi kuliwa. Kama hakuna amani chakula hakitopikwa. Kama hakuna amani hakuna atakayekwenda sokoni. Kama hakuna amani hakuna atakayekuja kuuza wala kununua. Ndiye maana cha kwanza akaomba ujalie mji huu uwe mji wa amani. Kisha ndiye akasema warzuqu ahlahu min athamarat. Lakini jingine, wape watu wa mji huu matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, hasa wale wanayemwamini Allah na siku ya mwisho, wape matunda. Ndugu zangu, amani tunakumbushana ni jambo ambalo kila mmoja wetu anajua thamani ya amani. Na msioni nchi yetu ina amani tukaona tu nchi imekuja amani. Hapana. Kuna watu wamejitolea wakapambana mpaka leo kuna amani. Kuna watu wamejenga sera za kupendana na kuvumiliana mpaka leo tukawa na amani. Amani ikitoka hakuna uvumilivu. Amani ikitoka hakuna mapenzi. Amani ikitoka hakuna kuitana ndugu. Mtume sallam katika hadithi ya Abdullah anasema, man asbaha minkum amina fi sirbihi, atakayeamka kati yenu emeamka salama katika mji wake. Amina fi sirbihi, salama katika wilaya yake. Amina fi sirbihi, ameamka salama katika mkoa wake.
Amina fi sirbihi, akaamka salama katika nchi yake. Kisha akasema wa muafa fi jasadihi, akaamka ana afya nzuri, haumwi. Indahu qutu yaumihi, huyo mtu akawa siku hiyo kajaliwa ana chakula chake cha siku hiyo. Kaannama huzat lahu dunia, huyo mtu ni kama aliyokusanyiwa dunia nzima ameimiliki. Haya maneno Mtume swalla sallam anayazungumza kutuambia sisi, yani tusifanye vitendo vya kuleta hofu. Penye hofu huwa hakuna usalama, penye hofu huwa hakuna utulivu. Allah awaamanisha watu wa Maka kuwapa amani. Liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wamwabudu Allah baba wa bwana wa nyumba hii ambaye amewapa chakula na akawakinga na hofu. Sasa hivi kuna watu wanatuma kwenye mitandao maneno ya kulipua nafsi za watu kuwatia hofu. Tusifanye hivyo. Ni haramu kwanza kwa Muislamu kumhofisha Muislamu mwenzie. Yaani mtu unapanga kaambia unaona nilipanga naweza kukata, unakamatwa. Kwa sababu hautakiwi kumtia mtu hofu. Sasa kuna watu ndani ya mitandao wanazungumza mambo mengi sana. Sisi viongozi tunasema hivi, nchi hii ni ya kwetu sote. Hatuwezi kukubali mtu achukue mjiti wa kibiriti awache msitu. Msitu unavyoona mkubwa wowote unawasha na njiti ndogo ya kibiriti na unaripuka msitu mzima. Wallahi ninasema hapa kwenye mimbar, msikubali mtu ambaye au watu ambao wanataka kutuchochea. Kuna watu wanaishi na chuki, kuna watu wanaishi na roho mbaya, kuna watu wanaishi na hasad, kuna watu wanaishi na kijicho. Hawa wanasubiri kiripuka chochote atekeleze azma yake, na tutakuwa ni wajinga. Tumeyaona mepita mambo hapo kwa jirani zetu juzi tu tumeyaona. Watu wameingia barabarani, wamefanya wanayoyafanya, kumetokea nini? Wenye kufa wamekufa, wenye baki walemavu wamebaki walemavu, vitu vimeharibika, wamevunja mali za watu, wameiba mali za watu. Leo wanasiasa wamekaa wamepatana, Kenya sipo. Haya, hawa waliokufa na kuvunjwa miguu, yani wamechochelewa na watu, msikubali haya. Watu wamekaa tena, unakuja kuumia au kupata matatizo, hauitwi kwenye hicho kikao. Basi bana yaishe, wewe kaa hapa na mimi nikae hapa, jamani imekwisha, tuendelee. Sisi nchi ni ya kwetu sisi wote. Kwa nini unawachochea watu? Kwa hiyo wewe usi Muislamu, Muislamu usiwe, uwe mtu wa mwisho. Uwe mtu wa mwisho, nasema kuchochea nchi hii vurugu ije. Uwe mtu wa mwisho. Yaani wengine wote wachochee, lakini wewe uwe mtu wa mwisho kuchochea nchi hii kuingia machafuko. Yanakuja kwa maslahi ya nani machafuko? Nchi hii ina utajiri sana, unakubali kuishi namna hiyo? Msikilize Mtume anavyosema sallallahu alaihi wasallam, undhuru ila man huwa asfalakum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ahaqqun alaykum alla tazdari ni'matallahi alaykum. Watazameni walioko na hali ya chini katika maisha yenu. Anawaambia masahaba, akituambia na sisi. Anayazungumza maneno ili watu waishi bila chuki, watu waishi na mapenzi. Watazameni walioko na hali ngumu katika maisha yenu nyinyi. Wala tandhuru man huwa fawqakum, msiwatazame wale ambao wanakuzidini hali ya maisha. Fahuwa ahaqun alaykum, ni haki yenu alla tazdari ni'mat Allahi alaykum, msije mkadharau na sikupuuza neema za Mungu aliyokupeni. Hakuna serikali duniani ambayo wananchi wake wote wanafanana hali, hakuna. Hata huko Marekani mnasema sijui Ulaya, hakuna. Kuna maskini, kuna watu wana hali mbovu na kuna watu wana hali nzuri. Annasu kal asabi', Mtume sasa amesema watu ni kama hivi vidole vinazidiana.
Kwa hiyo mtu anakuchochea wewe kwa yeye akiingia madarakani, wewe utakuwa na nyumba, utakuwa na gari, watu wote watavaa suti. Hii akili hivi namwambia mtu kabisa na akili zake. Nani anaweza kutengeneza watu wote tukawa sawa katika maisha? Ndio Mtume anasema alla tazdari ni'matallahi alaikum, msije mkazipuuze neema za Mungu na kuzidharau. Kama mtu anayekula muogo na samaki kisha anasema muogo ninaikula mimi bana, si shida tu bana, kuna watu wanakula pilau. Ulitakiwa upate muda wa kujiuliza aliyekosa muhogo leo na hali gani? Hizo ndio akili za mtu aliye na akili. Lazima ile riziki ulionayo ujue kuna watu wanatamani riziki ulionayo. Na ndio leo kuna watu wanatamani amani ya Tanzania, wanaitamani. Kwa hiyo Allah Allah ndugu zangu, Allah Allah ndugu zangu, sisi tusiwe wa kwanza kushiriki mambo haya ya kijinga na kipumbavu. Sisi tusiwe wa kwanza kutaka kuleta vurugu nchi hii. Sisi tusiwe wa kwanza wa kusema sisi kuna mtu mjinga anaweza kaitisha maandamano, tukaingia kwenye maandamano tunaandamana. Katika Uislamu ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu. Uislamu una taratibu za kumjibu kiongozi, una taratibu za kumfikishia shakawa, malalamiko kiongozi. Una taratibu hizo zimewekwa. Ndio maana ukiwa na mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kuna jambo linaonekana hapa wilayani kwetu Nyamagana haliendi vizuri, tunaye mama pale Amina Makilagi, tunapeleka malalamiko, bana, hili sisi hatufurahii kwa kweli, linatukera, mwambie rais. Lakini huwezi kutoka barabarani na kuanza kumtukana rais. Hakuna utaratibu katika dini yetu. Yaani unatoka barabarani unamtukana kiongozi, ndio unadhani ujumbe wako utakuwa umefika. Unafikaje sasa? Kiongozi anakosolewa, kuna adabu za kumkosoa kiongozi katika dini yetu ya Kiislamu. Kuna watu wameweka, tunawapelekea malalamiko, wale wanamfikishia wale aliyewateua kuwa Mwanza wana 1 2 3, mheshimiwa tazama. Na ifahamike kuwa rais sio mtu mmoja. Rais ni taasisi, ana watu wengi. Mama Samia pale mnamuona. Alafu unakuwa ni mtu wa ajabu kumtukana mtu kama yule. Matusi ya ajabu unarusha. Una akili gani? Kuna watu unawavuruga akili zao, kuna watu unawaudhi, kuna watu wanamheshimu, ana watoto, ana wakwe. Anayekupa ruhusa kumtukana ni nani? Na hiyo ni sehemu ya kuvunja amani. Mimi nakuombeni tulinde amani ya nchi yetu. Tulinde amani ya nchi yetu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu ta'ata fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawabi fasaluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، أحمده حمدا يليق به وأشكره على مزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين أصحابه الطاهرين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، قد فاز المتقون. Nimalizie hotuba yangu kwa kusoma hadith ya Ibn Mas'ud. Mtume sallam anasema, mathalu qa'imu fi hududillahi walwaqi'u fiha kamathalu alqaum istahammu ala safina, mfano wa watu ambao wanasimama wakichunga amri za Mwenyezi Mungu na ni watiifu, na wale wanaosimama hawachungi amri za Mwenyezi Mungu wala sio watiifu, Anasema ni mfano wa watu waliyepanda ndani ya safina, fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha. Kwa bahati nzuri safina hii ni ya gorofa, baadhi ya watu wakapanda gorofani, wengine wakaenda kukaa chini kule. Sasa ikawa hawa walioko chini kile wanapotaka maji wanapanda juu, bana tunaomba maji huko, hawa wanawapa. Kila akitaka maji, bwana tunaomba maji huko, hawa wanawapa. Wakaamua sisi tunaona kupanda huko juu tunawataabisha wenzetu, kwani tusitoboe hapa? Sisi tuko chini na maji yanapita hapa, tutoboe hapa, tuchukulie maji hapa. Mtume anasema fa in akhadhu biaidihim najau wa najau jamia, wale wanaotoa maji wale wawaziwie hawa wasitoboe hapa. Kuto kutoboa walioko juu gorofani watanusurika, na wao walioko chini watanusurika. Lakini wakiwaacha wakatoboa, wakaona hapa tunatoboa ndio tutapata maji, kweli maji yako hapa, kwa dhana nzuri tu, basi hawa waliotoboa wataangamia na walioko juu ambao hawana habari wataangamia. Hadithi hii ina maana moja tu, kuwa sisi tumo ndani ya safina moja. Sisi wote tumo ndani ya safina moja. Asije akajidanganye mtu yumo ndani ya nchi hii atazua la kuzua, yeye atanusurika. Hawezi kunusurika. Tumo ndani ya safina moja, tusiwaache watu kwa makusudi tu wakatoboa, haiwezekani. Wa in akhadhu biaidihim, kama watawaziwia bana msifanye, bana msifanye, najau wa najau jamia, wao wataokoka na wale walioko juu wataokoka. Hadithi hii kila aliye na akili zilizo na akili atakuwa ameelewa tumo ndani ya nchi moja. Nchi hii ikiharibika hakuna atakayenusurika. Kuna mwanazuoni mmoja akatoa mfano akasema, njaa inaingia pahala, kisha kuna watu ambao wamejaza vyakula ndani ya majumba, wasema njaa ikitaka kuja na ije, na junia 20 za mchele na mafuta ya samli na mkaa na gesi na samaki na nini, njaa ikitaka ije mimi itanifanya nini? Anasema wewe unayesema hivyo we mjinga. Mwanadamu kwa tabia yake hawezi kukuacha eti nyumba hii wao wanakula, huwezi kunusurika na wewe. Watu watakuvamia, utapigwa, utauawa na chakula kitachukuliwa. Huyo ndio mwanadamu alivyo hivyo. Eti wewe utakuwa unakula kwa sababu weka vyakula, utalia wapi? Utalia wapi? Au kuna mambo mabaya yanafanyika, sema watoto wangu mimi hawana shida, watachezea wapi? Watasoma wapi? Ndio maana katika nchi lazima kuwe amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Waumini wenyewe, wananchi wenyewe, kila mmoja mwambie mwenzie, ili bwana halifai, sio zuri, litatuletea balaa. Ndio nchi inakuwa salama. Miaka hiyo si tumekuwa, ilikuwa hata ukipata mgeni huwezi kumlaza mpaka uende kwa nyumba kumi, ajulikane katoka wapi, huyu kafuata nini, yuko wapi. Nataka kumalizia kwa kusema ndugu zangu, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi. Mtume katoa amri, atakayeona ubaya kati yenu auziwe kwa mkono wake, kuwa hili bwana halifai. Ni jambo la ajabu, eti unapita hapo kuna taa zimewekwa na serikali, kuna mtu kwa anavunja, alafu unamtazama unacheka. Huyo sio mwananchi aliye na akili. Yaani anaharibu miundombinu, watu wanamtazama wanacheka. Hii miundombinu si ndio kodi zetu wametengenezea? Kwa nini mwache haribu? Hakuna kitu hicho. Man shaqqa asakum faqtuluhu, atakayetaka kukata fimbo yenu wakati mna umoja wenu, mna udugu wenu, mnaishi kwa kusameheana, kwa kuvumilia, kisha akaja mtu akataka avunje umoja, muweni. Amri kali sana. Anayetaka kuwafarikisha nyinyi ni kitu kimoja, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa kusameheana, mnaishi kwa kuvumiliana, mtu anataka kuleta wafarikisha tena hapo, msikubali, muweni. Haya ni maneno magumu sana tumekatamka, maneno magumu sana, lakini tunalazimika tuyatamke, tunalazimika tuyatamke. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun, wa ala jami'i ashabi rasulullah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma lakal hamdu wa shukru wa lakal mannu wa fadla, anta rabbuna haqqan, nahnu ubaydi qariqa, nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima mafratika wal ghanimata min kulli birri wa salamata min kulli ithmi wa salamata min kulli ithmi wa salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wa najati minan nar ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.